Mwaka huu katika matokeo hayo yaliyotangazwa na waziri wa elimu Profesa George Magoha yakaziweka kipaumbele Kenya High, Kapsabet Boys na Alliance.
Who has told you that you can't get what you want? You have seen for yourself that we should go back and encourage those children. There has also been a rush to a few national schools, which to me looks crazy because all schools are producing good, good marks.
Hata hivyo, mibabe wa zamani wa mitihani Mangu, Maseno, Maryhill na Alliance Girls walirejea katika orodha ya 10 bora, ikiwa ni hatua tofauti tofauti za kutia fora. Kenya High ingali kwenye orodha ya 10 bora kwa muda sasa. Aidha, kuna baadhi ya shule ambazo licha ya kufanya vyema kwa kuwa na wanafunzi waliopata alama za chini katika mtihani wa darasa la 8, ziliwakuza wanafunzi wakakuzika,
These are our heroes, and this is the president's wish that we celebrate them. The first one is called Kinyua Milka Wanjiru. Kinyua Milka Wanjiru got a paltry 179 at KCPE and went to Gadhara Secondary School. It's a sub-county school, and she has scored a B minus.
na kuwa kila mwanafunzi ana nafasi bora ya kuibuka mshindi, mradi washikadau wajitolea vilivyo iwapo wangetaka kuwa kileleni. Lau watasalia na imani kuwa shule zao ni tajika, labda kwa jina tu. Caleb Ratemo, K24 saa 1.